Akaenda Taif, akahofia kuondoka na kipando wasije wakahisi watu wa Quraysh, akaondoka kwa miguu kutoka Makka mpaka Taif juu. Na alipofika pale anawalingania katika dini na tafuta aun, wote wamemkadhibisha. Si kumkadhibisha tu, wakaita machizi wa Taif, wenda wazimu wa Taif, watoto wa Taif, pangeni mstari, mpigeni Muhammad mawe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapigwa, yuani khairu khalqillah, damu inamwagika, anaumia na yupo katika haki. Wallahi angefanya hivi, ya Allah, waangamize, wangeangamia. Lakini laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Waqad sadaqa Allah kwenye surat Ali Imran, Allah anasema fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Mapenzi sasa hivi tunamzungumzia Mtume Muhammad na machozi na watoka, kwa sababu mapenzi ameiweka Allah katika mioyo yetu. Mapenzi ameiweka kwenye moyo wa Mtume Muhammad na ameiweka katika mioyo yetu na ameiweka katika mioyo ya masahaba. Allah anamwambia fabima rahmatin min Allah, ni rahma ya Mwenyezi Mungu, linta lahum, umekuwa ni mpole kwao. Walau kunta faddan ghalidha alqalb, ungekuwa ni sayyi'ul akhlaq au sayyi'ul khuluq, hawa hakuna hata mmoja angekukaribia. Kisha Allah anamfundisha mtume wake kwamba awaombee istighfar na ashawirhum fil amr, afanye mashura na masahaba zake. Na hii yote ni rahma na ulfa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumfundisha mtume wake, na hii ni rahma kwetu. Ndugu zangu, hii manhaj ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni manhaj wasati. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, kati na kati, min ghairi ifratin wala tafrit. Manhaj ya Uislam, manhaj ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si manhaj yenye shida na ghilza, na wala si manhaj ambayo ina mujafaa na tasahul, bali ni manhaj ya kati na kati. Maqsad, sehemu ya kukaza mtume na kazi, sehemu ya kulegeza mtume analegeza. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alileta dini kwa tadarruj, kwa taratibu. Miaka 13, 13 sana fi Makka yad'uuhum ila tauhid, anawaita kwenye tauhid. Hata sura zilizoshuka Makka zimeshuka sura fupi yenye maksad na balagha ndani.